Na fundi gereji. Dar es Salaam nzima ukiongelea fundi gereji ukisema UCHEBE tu unaelewa. UCHEBE inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Shwari.
Mzee wangu naona umepoa.
Kawaida, si unajua ndio baadhi ya kazi mambo mengine yanaendelea.
Hongera kwanza bwana kwa mtoto. Unajua tangu umepata mtoto hajaonana na vitu kama hivyo. Imekuwa umetuficha sana labda mahusiano yako na vitu kama hivyo. Kwa nini kwanza imekuwa hivyo? Tuanzie hapo.
Vitu vingine ni personal ambavyo vinaendelea katika relationship yangu ya maisha, na pia nimebahatika mtoto wa kike, lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu yuko salama na soon inshallah anatimiza 40 na kwa Marekani. Yeah.
Tulitegemea labda mtoto wako ambaye umempata na mzazi mwenzako labda mngekuwa kwenye ndoa na vitu kama hivyo, imekuwa tofauti. Unaweza ukatuweka wazi labda kuhusiana na hilo?
I know kila jambo linapangwa na mikakati, lakini riski yangu ilikuwa hivyo na siwezi kuikataa. Yeah. Kwa ikifika nafasi nitakuwa na mke inshallah.
Wanasema siku hizi UCHEBE amebadilika, amekuwa sio yule mtu wa dini sana, ukiongea kidogo kaongea haya, kaongea neno hili. Siku hizi UCHEBE amekuwa mtu wa kuchamba sana, yaani akiona dongo jambo alielewi anakuja mjini. Hiyo issue ikoje siku hizi UCHEBE, mbona unachamba sana?
Unajua Uislamu hauzuii kuishi na chochote, na mimi naishi kutokana na mazingira ambayo ninavyoishi. Kwa hiyo ikitokea mazingira ya Instagram tunaenda nayo hivyo hivyo, lakini mimi bado Muislamu, nafanya ibada zangu, watu wenyewe wanajua hicho kitu, na uwezo kumwona Mwenyezi Mungu kwenye mazingira kama haya ya pombe inakuwa uongo. Yeah.
Sawa. UCHEBE bwana, kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea baada ya kuonekana video ya ROMMY 3D akiwa anachezea chezea dola pale na vitu kama hivyo, majungu yakawa mengi sana, watu wakasema UCHEBE anamuonea wivu ROMMY 3D kwa kuwa ndo yuko vitu kama hivyo. Hem, tuweke wazi kwanza, nini hasa ambacho kinakufanya unamwataki ROMMY 3D?
Simjui. I don't like.